Somo letu alfajiri hii ya leo ni somo muhimu na ni somo ambalo linahitaji umakini mkuu katika kusikiliza na kufuatilia hoja ambazo tutaweza kuzijadili katika somo hili muhimu. Somo letu katika alfajiri hii ya leo linasema Nikea 325, Nikea 325 na Nikea 2025. Nikea 325 na Nikea 2025. Katika somo letu la siku ya leo tutakuwa tukijadili hoja za msingi na hoja muhimu ambazo zitaweza kuhusiana zaidi katika mitaguso hii miwili. Tunapozungumzia Nikea 325 tunazungumzia juu ya mtaguso wa Nikea uliofanyika mnamo mwaka wa 325 baada ya Kristo. Na tunapozungumzia juu ya Nikea 2025 tunazungumzia juu ya mtaguso mkuu utakaofanyika mwaka 2025 ambao utakuwa na kusudi la kuazimisha miaka 1700, miaka 1700 ya tangu kuanzishwa ama kupitishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Itakuwa ni sherehe ambayo itaazimishwa kwa ulimwengu wa Kikristo, kwa wale wanaoamini juu ya Mungu huyo. Sasa tutaangalia vitu na pointi za msingi katika somo hili zinazohusiana hasa na mitaguso hii miwili. Kwanza kabisa tunapaswa kufahamu ya kuwa tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati ambazo ni nyakati za utimilizwaji wa unabii wa historia ya Biblia. Tunaishi nyakati ambazo ndizo Yesu alizozisema, nyakati ambazo zinaonyesha dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili. Na tunapozungumzia dalili hizi ama matukio haya, wanadamu wengi leo tumekuwa na tabia ya kusahau haraka matukio muhimu sana yanayotokea katika ulimwengu. Ulimwengu leo umejengwa katika hali ya kuzoea matukio makubwa yanayotokea na kuyachukulia kuwa ni ya kawaida, yasiyokuwa na umuhimu wowote katika maisha ya Kikristo. Yapo matukio mengi ambayo yameweza kutokea katika ulimwengu wa leo, lakini kama Wakristo tumeyachukulia kuwa na matukio ya kawaida na hatimaye tumeendelea tu kukaa katika hali ya usingizi, hali ya kutokujali, kwa sababu hatuoni umuhimu wa matukio haya ambayo kwa hakika yanazungumza juu ya ujio wa Yesu mara ya pili. Yapo matukio yanayoendelea hata sasa. Ipo vita kati ya Israeli na Irani. Mashambulizi yanayoendelea kati ya Irani na Israeli ni dalili mojawapo ambazo ni za msingi na za kuzingatia katika kujifunza habari ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Lakini yamekuwa ni matukio yaliyozoeleka, zimekuwa ni vita zilizozoeleka, yamekuwa ni mambo ya kawaida. Hatuwezi kuyachukulia katika umakini, katika undani wake, ili yatusaidie kujua ya kwamba Yesu Kristo yuaja mara pili. Sasa ulimwengu wetu leo umekuwa na tabia ya kuyazoea matukio, na moja kati ya matukio makini ambayo yameweza kufanyika katika historia ya ulimwengu ni tukio muhimu lililoweza kufanyika katika mwaka wa 325 baada ya Kristo. Tukio ambalo lilitangaza rasmi kupitishwa kwa fundisho la Mungu wa Utatu Mtakatifu. Ninasema hili ni tukio muhimu kwa sababu ni tukio ambalo kwa kupitishwa fundisho hili ni fundisho ambalo limekuwa mjadala katika makundi ama katika Ukristo kwa ujumla, juu ya Mungu wa Utatu ambaye historia yake ilianzia mwaka wa 325. Lakini shida ya watu ulimwengu tulio nao leo, tunasahau matukio muhimu. Ndio maana leo tunaingia katika imani za ajabu kwa sababu ya kusahau matukio ya msingi. Hili ni tukio la msingi sana lililotokea katika mwaka wa 325 ambalo hatupaswi kulisahau, hatupaswi kulipuuzia na kuliona kuwa ni tukio la kawaida. Tukio jingine ambalo hatupaswi kulisahau, hatupaswi kulipuuzia, hatupaswi kulichukulia la kawaida ni tukio litakalotokea mnamo mwaka 2025. Tukio hili litakuwa ni mtaguso utakaofanyika katika mji wa Nikea. Mtaguso huu utafanyika kwa lengo la kuadhimisha maadhimisho ya miaka 1700 ya tangu kupitishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Hili ni tukio muhimu katika Ukristo. Kwa nini ni tukio muhimu? Katika mwaka wa 325 baada ya kupitishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu, yapo mambo baadhi tutakayoyaona hapo mbele yaliyoweza kutokea kwa Wakristo wa kweli. Na katika tukio ambalo litatokea 2025 katika mtaguso wa Nikea utakaofanyika ulioandaliwa na Papa Francis na makardinali mbalimbali walioandaa mtaguso huu, ni tukio pia ambalo litakuwa chanzo cha matukio yanayokuja hapo mbele ya muhimu zaidi kwa Mkristo. Sikiliza mtaguso huu ambao ni wa Nikea utakaofanyika 2025, tukio ambalo hatupaswi kulisahau na kulipuzia. Hebu sikiliza.
July 25th marks the anniversary of the end of the Church's first ever ecumenical council, which took place in Nicaea in 325. The 1700th anniversary of this council will be celebrated for 2 years, coinciding with the Jubilee.
Nel 2025 celebreremo il 1700 anniversario del Concilio di Nicea. La confessione trinitaria e cristologica di questo Consiglio, che riconosce Gesù, Dio vero da Dio vero, consostanziale con il Padre, si unisce con tutti i battezzati. In vista di questa grande ricorrenza disponiamoci con rinnovato entusiasmo a camminare insieme nella via di Cristo, nella via che è Cristo.
Throughout history, 21 ecumenical councils have been held. Each one had a different theme. The last one celebrated by the Church was the Second Vatican Council. The encyclical Lumen Gentium is one of the most important documents that resulted from this council. In it, the role of the laity in the Church is clarified. Pope Francis has often spoken of the impact of these ecumenical meetings.
È per ravvivare il suo amore che la Chiesa, per la prima volta nella storia, ha dedicato un concilio a interrogarsi su se stessa, a riflettere sulla propria natura e sulla propria missione. E si è riscoperta mistero di grazia generato dall'amore. Si è riscoperta popolo di Dio, corpo di Cristo, tempio vivo dello Spirito Santo.
An ecumenical council is an opportunity for the Church to discuss doctrinal issues. The Council of Nicaea was the first effort of organizing an assembly to reach a consensus within the Church.
Baada ya kusikiliza klipu hiyo inayozungumza ama inayotangaza, inayo insist mtaguso wa Nikea 2025, tunaona wazi Papa Francis anazungumza hoja za msingi zifuatazo. Maneno ya Papa Francis ni maneno ambayo ni ya muhimu na ya kuzingatia katika kutazama zaidi mtaguso wa Nikea 2025. Na nukuu maneno ya Papa Francis aliyoyasema hapo, anasema ungamo la kiutatu ungamo la kiutatu na la Kikristo la baraza hili linalomtambua Yesu kuwa Mungu wa kweli, linaloambatana na Baba kuwaleta pamoja wote waliobatizwa. Ungamo la kiutatu na la Kikristo la baraza hili linalomtambua Yesu kuwa Mungu wa kweli, linaloambatana na Baba kuwaleta pamoja wote waliobatizwa. Haya ni maneno ya Papa Francis. Anazungumzia habari za mtaguso utakaofanyika Nikea mwaka 2025, na katika maadhimisho ya sherehe hiyo anasema ni maadhimisho yatakayofanyika. Sema katika mwaka 2025 tutasherehekea maadhimisho ya baraza la Nikea miaka 1700 ya mtaguso wa Nikea. Na katika sherehe hiyo anaweka kipengele muhimu ya kwamba ungamo la kiutatu. Pointi kubwa ya Nikea ni utatu. Unapaswa kufahamu, ndugu msikilizaji wa somo hili, ya kwamba pointi kubwa ya mtaguso wa Nikea ni utatu. Kupitishwa kwa Mungu wa utatu ndiyo ilikuwa pointi kubwa iliyofanyika katika mwaka wa 325. Sasa sikiliza, tuangalie kwa ufupi historia iliyofanyika mwaka wa 325, kisha tutaweza kulinganisha na yale ambayo yanadhaniwa ama yanaweza kuwa matokeo ya kile kitakachofanyika mwaka 2025. Na wahubiri wengi leo wanaohubiri habari za ukweli wa leo, yani present truth, hawazingatii mambo haya muhimu. Wengi tumetazama juu ya Jumapili. Wengi akili zetu kama wahubiri tunatazama na kutangaza habari za Jumapili, tetesi za Jumapili, lakini pointi kubwa ya Jumapili ni Mungu wa Utatu. Mungu wa Utatu ndiye pointi kubwa ya Jumapili. Jumapili ni siku tu ya kuabudiwa kwa Mungu huyo. Kwa hiyo pointi kubwa ni Mungu anayeabudiwa katika siku hiyo. Sasa tuangalie kwa ufupi historia hii. Kusudi kubwa la mtaguso uliofanyika mnamo mwaka 325 baada ya Kristo ilikuwa ni kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu, ambapo katika mwaka huo fundisho hili lilizaliwa rasmi kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Katika kupitisha fundisho hili, walimu wakuu wa dini waliandaliwa kwa ajili ya kutengeneza theolojia ya Utatu Mtakatifu, ambao walitengeneza mafundisho matano kuhusu nafsi tatu, na theolojia yao ilitumika katika kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu katika mtaguso wa Nikea. Nitaweza kuisoma historia hii katika kitabu hiki, kitabu cha historia ya kanisa vipindi vyake saba. Ni kitabu ambacho unaweza ukipata mahali popote katika maktaba za Kanisa Katoliki, na hiki ni kitabu halali cha Kanisa Katoliki, mali miliki ya Kanisa Katoliki. Ni kitabu kinachoelezea historia ya kanisa vipindi saba. Nitasoma katika ukurasa wa 32. Ukurasa wa 32 wa kitabu. Paragrafu yake ni ya kwanza. Paragrafu ya kwanza, ukurasa wa 32, historia ya kanisa pindi saba, paragrafu ya kwanza anasema: Grigori wa Nazianz 390 aliandika mafundisho matano ya kiteolojia juu ya Utatu Mtakatifu. Aliweza kuonyesha kwamba ni maneno gani katika lugha ya Kigiriki yanayofaa zaidi kueleza tofauti kati ya nafsi na hali katika umungu na jinsi zile nafsi tatu zinavyohusiana. Huyu ni Grigori wa Nazianz. Kama nilivyotangulia kusema, Walimu wawili waliandaliwa kutengeneza fundisho hili. Nasikiliza kwa makini. Baada ya Nazianz, Grigori wa Nazianz, baadaye alikuja Grigori wa Nyisa. Grigori wa Nyisa 394. Anasema alifundisha kikamilifu, akawa na mtindo wa kiroho, spirituality. Aliandika juu ya ubikira wa Kikristo. Na baada ya kumwona dada Makrina akiwa mgonjwa karibu na kufa, alizungumza naye juu ya maisha ya ahera na ufufuko. Mazungumzo hayo ya dada yake mtakatifu mkuu wa convent Grigori aliandika baadaye. Sasa sikiliza, hapa ndipo kwenye point. Walimu hao wakuu wa dini walikamilisha mafundisho ya mtaguso wa Nikea. Walimu hao wakuu wa dini walikamilisha mafundisho ya mtaguso wa Nikea kuhusu Utatu Mtakatifu. Elimu yao kuu ya Kigiriki, falsafa na ufasaha iliwasaidia kukamilisha teolojia. Kwa kazi yao waliyasaidia pia maamuzi ya mtaguso mkuu wa pili wa mwaka wa 381 pale Konstantinopoli kuhusu Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, wala si hali au kazi ya Mungu tu. Walimu hao wote wakuu wametuachia vitabu vingi vinavyojitokeza kwa elimu ya teolojia, hali ya kiroho isiyo elimu tu na ukamilifu wa lugha. Unaweza kuona ndugu mpendwa, historia inavyoeleza kile kinachoelezwa na historia. Walimu wawili, Grigori wa Nazianz na Grigori wa Nyisa, walimu walioweza kutengeneza theolojia ya Utatu Mtakatifu, na waliweza kuangalia ni maneno gani muhimu katika lugha ya Kigiriki yanayoweza kutumika ili kuonyesha tofauti kati ya nafsi na hali. Na walimu hawa wawili walisaidiwa ama waliongozwa na elimu yao ya Kigiriki, ufasaha, falsafa na ufasaha iliwasaidia kukamilisha teolojia ya Utatu Mtakatifu. Na anasema ilisaidia maamuzi, yaliweza kusaidia elimu yao iliweza kusaidia ama teolojia yao iliweza kutumika mwaka wa 325 katika mtaguso mkuu wa Nikea. Na pia elimu yao iliweza kusaidia maamuzi yaliyofanyika mwaka wa 381. Mtaguso mkuu wa Nikea uliandaliwa na Mfalme Konstantini. Uliandaliwa na Mfalme Konstantino Mrumi, ambaye historia yake ni mwabudu jua. Konstantini ni mwabudu jua. Historia inafahamu ya kwamba ni mfalme aliyekuwa ni mwamini ama muumini wa Mungu jua. Aliweza kualika mtaguso wa Nikea kwa ajili ya kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu, na kusudi lake kubwa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, kusudi kubwa la Konstantini lilikuwa ni kuingiza ibada ya Mungu wake jua ndani ya Ukristo. Kabla ya mwaka wa 325, mnamo mwaka wa 321, mwaka wa 321 Konstantini alitangaza sheria ya kwanza ya Jumapili kwa ajili ya Mungu wake jua. Konstantini aliweza kutangaza kwa mara ya kwanza sheria ya Jumapili ambayo ililenga kumtukuza Mungu wake jua. Historia imeeleza wazi mwaka wa 321 sheria ilitangazwa ambayo ilikuwa imelenga kupitisha kutangaza habari za ibada ya Jumapili. Nitasoma katika historia hii, pia inapatikana katika Katekisimu ya Mafundisho. Ukisoma katika Katekisimu ya Mafundisho ukurasa wa 144 ama katika chapisho la The Codex Justinianus Philip Schaff, Historic of the Christian Church, edition ya 5, New York 1902, ukurasa wa 3 na paragrafu ya 500 hii ni 3 paragrafu 380 noti ya kwanza, ama inapatikana katika Katekisimu ya Mafundisho ukurasa wa 144 paragrafu ya kwanza. Inasema, wakati mfalme Konstantini wa kwanza mpagani mwabudu jua alipokuja katika utawala mwaka wa 313 AD, aliuhalalisha Ukristo na kufanya sheria ya Jumapili ya kwanza. Ulazimishwaji wake wa sheria ya Jumapili wa tarehe 7 Machi 321 AD husomeka kama ifuatavyo: katika siku heshimiwa ya jua, mahakimu wote na wakazi wa miji wapumzike na maduka yote yafungwe. Hii ilikuwa ni sheria ya kwanza ya Jumapili iliyotangazwa katika tarehe 7 Machi mwaka wa 321. Sheria ya kwanza ya Konstantini ambayo ilikusudia kupitisha ibada ya Mungu jua. Maana Jumapili ni Sunday, siku ya jua, siku ya Mungu jua, Sun God Day, ni siku ya kuabudu Mungu jua. Kwa hiyo alitangaza mwaka wa 321. Sasa Konstantino mwaka wa 321 alitangaza sheria ya Jumapili, na baada ya mwaka wa 321 Konstantini alialika mtaguso wa Nikea 325. Ndipo aliandaa rasmi mtaguso wa Nikea kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa nini anaandaa mtaguso huu? Lengo la mtaguso huu ilikuwa ni kupitisha fundisho la Mungu jua wa Waroma, yani Mungu jua wa Warumi, kwa njia ya fundisho, ili kuweza kuwakamata Wakristo wengine wote katika ibada ya Mungu jua. Kusudi la Konstantini ilikuwa ni kuingiza kwa njia za asili fundisho la Mungu wake jua, ama Mungu aliyekuwa na mwabudu, yani Mungu jua, katika Ukristo. Mfalme huyu aliyekuwa ameongoka nusunusu katika imani ya Kikristo alidhamiria kumwinua Mungu jua ndani ya Ukristo. Ndilo lilikuwa ni kusudi la mfalme Konstantini. Sasa historia inaeleza historia ya Konstantini mwabudu jua. Nitasoma katika Korani. Hii ni Holy Quran Arabic Text with Translation, imetafsiriwa na Shehe Mubarak Ahmed Ahmed. Hii ni Korani ya wa Ahmadia, ukurasa wa 344 hadi 345. Inasema hivi, ni historia iliyonukuliwa hapa. Nasema, Jumapili kufanywa sabato ni upagani. Kubadilishwa kwa sabato ya Kiyahudi iliyoamrishwa katika amri 10 toka Jumamosi kuitia Jumapili pia ni jambo la kipagani. Mfalme Konstantino kabla hajaingia Ukristo alikuwa mwabudu jua, alikuwa mwabudu Apollo mungu jua. Unaona? Konstantino alikuwa mwabudu Apollo mungu jua. Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apollo na uliandikwa kwa jua asiyeshindika rafiki yangu. Konstantino hakwenda kinyume na dini ya jadi yao iliyopendelewa sana na watu. Kwake yeye jina la Kristo lilikuwa fani ya Mungu jua. Makanisa ya kipagani anasema kwake yeye jina la Kristo lilikuwa fani ya Mungu jua. Makanisa ya kipagani aliyaweka imara, yakiendesha ibada zao na kanuni zao. Siku ya Jumapili, kama tulivyokwisha sema, ndiyo alikuwa akiabudiwa jua. Ndiyo alikuwa akiabudiwa jua, mungu mkuu wa Warumi. Ili kuwaheshimu Warumi waabudu jua, Konstantino asingefanya jambo zuri zaidi kuliko kuifanya hiyo hiyo Jumapili ya wapagani iwe Sabato ya Wakristo, nayo imedumu hata leo. Hii ni historia ya Konstantini. Mwabudu jua. Mwabudu jua ndiye aliyehitisha mtaguso wa Nikea 325. Ndiye aliyehitisha mtaguso huu. Sasa baada ya kuitisha mtaguso huu, Konstantino jambo kubwa alilokuwa akilikusudia ni kupitisha ibada ya Mungu wake jua. Ndiyo lilikuwa kusudi la Konstantino. Na hivyo baada ya kuitisha mtaguso huu, maaskofu wengi wa kidini waliweza kuhudhuria katika mtaguso huu, waliweza kuhudhuria katika mtaguso wa 325 kwa ajili ya kupitisha fundisho hili la Utatu Mtakatifu. Mtaguso wa Nikea ulihudhuriwa na maaskofu wengi na ambao walishiriki mtaguso huo na kupitisha fundisho la Utatu Mtakatifu. Sasa mnamo mwaka 381 katika mtaguso wa Konstantinopoli, baraza liliazimia kutangaza laana na hukumu kwa wote waliopinga fundisho hilo, na baada ya hapo wote waliokataa imani hiyo ya Utatu Mtakatifu walianza kuuawa. Historia inaeleza. 325. Zingatia hoja za msingi. Nataka kukuonyesha kile ambacho kitatokea baada ya mtaguso wa Nikea 2025. Baada ya mtaguso wa Nikea 325, kilichofuata ni mtaguso wa Konstantinopoli 381, na mtaguso huu wa Konstantinopoli 381 ndio ulifanya maamuzi muhimu kwa ajili ya kulinda na kulitukuza fundisho la utatu na kuweka sheria ambazo ziliweza kuangamiza wale wote waliopinga fundisho la Utatu Mtakatifu. Na hapo mataifa matatu ambayo yalikuwa na itikadi ya upinzani dhidi ya mamlaka ya Papa na upinzani dhidi ya fundisho la utatu yaling'olewa na yaliondolewa katika historia ya dunia na ramani ya dunia hata leo. Mataifa hayo matatu ni Waheruli, Vandals na Ostrogoths. Ni mataifa matatu ambayo yaling'olewa kabisa. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 7 na mstari wa 25 na kuanzia mstari wa 13, sura ya 7 yote, mstari wa 7, mstari wa 13 na mstari wa 25, utaona historia, unabii wa Biblia jinsi ulivyoweza kutabiri kuangushwa kwa mataifa haya matatu. Mataifa haya matatu yaliangushwa kwa sababu ya fundisho la utatu. Sababu kubwa ya pembe hizo tatu kung'olewa au mataifa hayo matatu kung'olewa ilikuwa ni fundisho la Utatu Mtakatifu. Ndicho kilisababisha mataifa haya matatu kung'olewa. Kwa hiyo kile kilichofanyika mwaka wa 325 ndicho kinachoenda kuazimishwa 2025. Na tusisahau matokeo ya mtaguso wa Nikea 325 yaliweza kupatikana au kuonekana mwaka wa 381, ambapo hapo Baraza Kuu la Konstantinopoli liliweza kupitisha laana pamoja na hukumu kwa wote waliopinga fundisho la Utatu Mtakatifu. Wote waliweza kuangamizwa. Kwa hiyo mataifa matatu ambayo yaliondolewa kabisa kwenye ramani ya dunia hata leo, Kwa kuwa yalikuwa na upinzani, yalipinga mamlaka ya Papa na kuwa na itikadi ya upinzani wazi dhidi ya Utatu Mtakatifu. Katika mtaguso wa Nikea 2025 umeandaliwa kwa lengo kuu la kusherehekea kile kilichopitishwa mwaka wa 325, yaani fundisho la Utatu Mtakatifu. Na katika mtaguso huo pia watajadili mafundisho mbalimbali kama walivyosema katika video hiyo. Watajadili mafundisho mbalimbali ikiwemo fundisho mama la Utatu Mtakatifu. Kumbuka kwa sasa kumekuwa na upinzani mkubwa sana dhidi ya Utatu Mtakatifu kiulimwengu. Hilo ni jambo la kuzingatia. Watu wanazidi kupokea nuru juu ya fundisho baya, fundisho hatari, fundisho la uovu, fundisho lililotengenezwa, sanamu la Utatu Mtakatifu. Watu wanazidi kufunguliwa macho, watu wanazidi kuona, watu wanazidi kumuona Mungu wa pekee wa kweli kwa njia zisizokuwa za kawaida. Na hivyo mtaguso wa 2025 umeandaliwa kama sherehe ambayo itaazimisha miaka 1700 ya fundisho la Utatu Mtakatifu lililopitishwa katika mwaka huo ama katika mtaguso wa 325 katika mji wa Nikea. Na hivyo wataweza kujadili fundisho mama la Utatu Mtakatifu kwa sababu ya kile kinachoendelea katika ulimwengu leo. Mtaguso huu wa Nikea umeandaliwa vile vile na Papa Fransisi, kiongozi wa Roma, yani Vatican, ambaye pia kama unavyoweza kuona hapo chini, katika skrini, huyo ni Papa Francis akiwa amebeba, akiwa ameinua sanamu la Mungu Jua, kama vile Konstantini alivyohitisha mtaguso wa Nikea 325 ambaye alikuwa mwabudu jua, ndivyo Papa Francis ambaye unayemwona hapo akiwa ameinua sanamu ya Mungu Jua ndiye aliyehitisha mtaguso wa mwaka 2025 wa Nikea juu ya maadhimisho ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ndiye ameuandaa mtaguso huo. Utahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini kama vile ilivyotokea katika mtaguso wa Nikea 325. Ni matukio mawili ambayo yanafanana. Tukio la kwanza, maaskofu wengi walihudhuria, takriban maaskofu 1000 waliweza kuhudhuria katika mtaguso huo. Maaskofu 100 waliweza kuhudhuria katika mtaguso wa Nikea. Na sasa maaskofu wengi wakuu wa dini watahudhuria katika mtaguso wa 2025 ambao umeandaliwa pia na Papa Francis. Ni nini tunachoweza kutafakari katika mitaguso hii miwili? Nini tunaweza kutafakari katika mitaguso miwili? Mtaguso wa kwanza ulileta matokeo mwaka wa 381. Matokeo hayo yalikuwa ni kupitishwa kwa fundisho la utatu na kupitishwa kwa hukumu juu ya wale watakaopinga fundisho hilo. Tutarajie nini katika mwaka 2025? Tutarajie matokeo yale yale yaliyotokea mwaka 381. Baada ya kupitishwa kwa fundisho la Utatu Mtakatifu, kilichotokea mwaka wa 381 ilikuwa ni mauaji, ilikuwa ni hukumu juu ya Wakristo ambao walileta upinzani wa wazi dhidi ya Utatu Mtakatifu. Hili tulitarajie katika mtaguso wa mwaka 2025. Kwa nini ninasema hivi? Kwa nini tutarajie sheria kali zinazowabana wanaopinga fundisho hili? Kwa nini tutarajie hukumu kwa wale wanaopinga fundisho hili? Kwa nini tutarajie mauaji dhidi ya wale wanaopinga fundisho hili? Kwa nini tutafakari matokeo ya mateso kwa wale watakaopinga fundisho hili? Ni kwa sababu hii, kitakachoamsha mateso upya katika dhama hizi za mwisho ni fundisho la Utatu Mtakatifu. Nisikilize kwa makini. Kitabu cha Yohana sura ya 16. Kitabu cha Yohana sura ya 16 kinatoa mtazamo halisi wa dhiki kuu itakayotokea katika siku za mwisho, na Wakristo wengi hawalifahamu hili. Biblia, Yesu aliweka wazi kile ambacho kitawafanya Wakristo waingie katika dhiki kuu ni hiki. Yohana sura ya 16 mstari wa 2 hadi wa 3 anasema hivi. Nitaanza mstari wa kwanza. Anasema, maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Naam saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Mstari wa 3, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Hii inamaanisha nini? Wakristo wa kweli ni wale wanaomjua Baba na mwana wake Yesu Kristo. Hawa ndio Wakristo wa kweli. Lakini Wakristo waliopatikana mwaka wa 325 walio na imani juu ya Mungu mwenye nafsi tatu ni wale walio na upinzani juu ya imani ya Kikristo. Hao ndio watakaosababisha mateso kwa Wakristo. Yesu anasema kwanza watatengwa na masinagogi, naam saa yaja atakapodhania mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Kwa hiyo kuna wakati watakatifu, watu wa Mungu wa Kristo, walio na imani ya Mungu mmoja wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wake, watauawa kwa sababu wanamjua Baba na Mwana. Na wale watakaowaua na kuwatesa ni wale wasiomjua Baba na mwana wake Yesu Kristo. Sasa kama unavyoweza kuona hapo, hilo ni jarida, ni gazeti la Zenit. Gazeti la Zenit. Gazeti la Zenit, tutaangalia habari za Kardinali BO. Kardinali BO amekuwa mtu maarufu katika kauli aliyoweza kuitoa katika maadhimisho ya Utatu Mtakatifu yaliyoweza kufanyika hivi majuzi. Kardinali BO katika maadhimisho ya Utatu Mtakatifu aliweza kusema hoja kubwa lakini fupi. Aliweza kutoa neno kubwa lakini ni fupi katika maelezo. Sikiliza anachokisema. More than COVID, more than COVID-19, an anti-Trinitarian mentality is destroying humanity, suggests Cardinal B.O. More than COVID, an anti-Trinitarian mentality is destroying humanity. Anasema kitu hatari zaidi ya COVID-19, zaidi ya uviko 19, kitu hatari anasema ni mawazo yenye upinzani dhidi ya Utatu Mtakatifu. Watu hatari, kwa mujibu wa Kardinali BO, anasema watu hatari zaidi ya COVID-19 ni watu wanaopinga Utatu Mtakatifu. Hawa ni watu hatari, na anasema wanaangamiza ubinadamu.
is destroying humanity. Wanaangamiza ubinadamu. Mawazo ya kupinga Utatu Mtakatifu, anasema yanaangamiza kabisa ubinadamu. Kwa hiyo ni mtazamo gani unaotolewa hapa? Mtazamo unaotolewa hapa ni kwamba kuna jambo linapaswa kufanyika ili kukiondoa hiki kinachosababisha kuangamia kwa ubinadamu. Ndiyo maana mwaka 2025 hatupaswi hata kidogo kulichukulia kuwa ni tukio la kawaida. Hatupaswi kulichukua ni tukio la mazoea. Hatupaswi kulichukua ni tukio kama la kupuuzia, bali tunapaswa kulitazama tukio hili mwaka 2025 kuwa ni tukio moja wapo litakalopiga hatua katika kuleta mateso kwa Wakristo wa kweli, kama ilivyoweza kutukia mwaka wa 325. Katika mwaka wa 381 kilichotokea ni mauaji ya wale waliokataa fundisho la Utatu Mtakatifu. Hapa unaweza kuona kinachoandaliwa mpaka sasa. Cardinal B.O. anakionyesha wazi. Huyu ni kardinali wa kanisa Katoliki. Anachokizungumza hapa, anakitoa kile kilicho ndani, kile kinachofukuta, kile kinachoungua, kinachopikwa, kinachoonekana ndani ya kanisa Katoliki lenyewe, kile kinachoonekana wazi, kile kilichojificha ndani ya kanisa Katoliki, anajaribu kukiweka wazi kwa ulimwengu ya kwamba wale wanaopinga Utatu Mtakatifu ndio wanaosababisha majanga katika ulimwengu wa leo. Na hili wahubiri wengi wa Present Truth, marafiki zangu, nitaweza kuambia wengi tumeweka mtazamo wetu katika Jumapili kama siku ya kuabudiwa kwa Mungu Jua, lakini hatujui Mungu Jua huyo huyo ndiye Mungu wa Utatu aliyeweza kupitishwa mwaka wa 325, na kile kinachoenda kutokea ni mateso kwa wale wanaopinga fundisho hili. Wanachukuliwa ni watu hatari kwa jamii, wanachukuliwa ni watu hatari wanaosababisha majanga, yanayotokea ulimwenguni. Sababu kubwa, ukisoma kitabu cha Pambano Kuu na Matukio ya Siku za Mwisho utaweza kuona Ellen White aliweza kuonyesha jambo hili katika siku za mwisho, ya kwamba watu wa Mungu wataonekana kuwa ndio chanzo cha matukio yanayoonekana kutokea katika ulimwengu. Wataonekana ya kwamba hao kwa sababu wamekataa sheria ya Jumapili, ambayo katika sheria hiyo ni sheria ya kulitukuza jua ama Mungu wa Utatu Mtakatifu, kama utakavyoona hapo mbele, kwamba hawa watu ndio wanasababisha majanga kutokea. Kama unavyoona hapa, mtazamo wa Cardinal B.O. ndio mtazamo halisi wa kanisa Katoliki lenyewe. Mtazamo wa kardinali huyu mmoja ndio mtazamo wa makardinali wote, maana anachokizungumza ni kile kilicho ndani ya kanisa. Anachokizungumza ndicho kilichomo ndani ya kanisa. Tunapaswa kuzingatia tukio la mwaka wa 2025 katika maadhimisho ya miaka 1700 ya kupitishwa ama kuzaliwa rasmi kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Rais wa FABC, yani Federation of Asian Bishops Conference, anasema rais wa FABC President prays that this feast of Holy Trinity bring healing to a planet. Unaona? Huyu ni rais wa Federation of Asian Bishops Conference. Anasema ya kwamba katika aliomba ya kwamba maadhimisho haya ya Utatu Mtakatifu yataleta uponyaji katika sayari dunia.
yataleta uponyaji katika sayari dunia. Kwa hiyo ili uponyaji katika sayari dunia uweze kufanyika, kwanza lazima, kwa mtazamo wa Kanisa Katoliki, lazima kwanza watu wamkubali Mungu huyu wa Utatu Mtakatifu, na pia lazima viondolewe vizuizi, lazima wale wanaopinga fundisho hili waondolewe, kwa sababu wanaonekana kuwa ni watu hatari kwa jamii, wanaonekana kuwa ndio wasababishaji wa matukio yanayoendelea hivi leo. Huo ndio mtazamo wa kanisa lenyewe, yani Kanisa Katoliki. Kwa hiyo tunapaswa kuzingatia sana kile ambacho kinaenda kutokea katika mtaguso huu. Tumekuwa ni watu wa kupuuzia sana matukio yanayotokea katika jamii, mambo makubwa yanayotokea katika jamii tunayachukulia kuwa ni mambo ya kawaida. Kusudi kubwa la haya yote yanayoendelea ni kumwadhimisha ama kumuinua Mungu Jua wa Warumi kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu. Ndio maana katika nyaraka zote zilizoandikwa na Papa Francis tangu waraka wa Fratelli Tutti, Fratelli Tutti mwaka 2020 na pamoja na waraka wa Laudato Si mwaka 2025, zote zimeweka suluhisho wazi la mabadiliko ya tabia ya nchi kuwa ni kumtukuza Mungu wa Utatu Mtakatifu. Nitasoma hapa nyaraka, waraka wa Fratelli Tutti, Fratelli Tutti wa Oktoba 3, 2020 unasema hivi: Fratelli Tutti, Oktoba 3, 2020. Kama tukienda kwenye chanzo kikuu cha upendo huo ambao uhai wa Mungu wa Utatu tunaokutana nao katika jumuiya ya nafsi tatu za milele, asili na kielelezo kamili cha wote, maisha katika jamii, siolojia inazidi kurutubishwa na tafakari yake juu ya ukweli huu mkuu. Kwa hiyo utaona hapa kinachozungumzwa katika waraka huu wa Fratelli Tutti, anayezungumzwa ni Mungu wa Utatu kuwa ndiye chanzo cha uhai, ni suluhisho cha mambo ama matukio yanayotokea katika ulimwengu wa leo. Mwishoni mwa waraka huo, Papa Francis anasema taarifa ya maombi ya kiekumene, anasema, anaomba akisema, E Mungu wa Utatu wa upendo, E Mungu wa Utatu wa upendo, kutoka katika ushirika wa kina wa maisha yako ya kiungu, tumiminie mafuriko ya upendo wa kindugu. Hapa Francis anaonyesha lengo kuu la ekumene, lengo la kiekumene ni Mungu wa Utatu Mtakatifu, ambalo maombi yote ya kiekumene yanapaswa kuelekezwa kwa Mungu huyo kama suluhisho la mabadiliko ya tabia ya nchi. Waraka wa Laudato Si, Laudato Si 2015, 2015 anasema kila kitu kimeunganishwa, na hii inatualika kukuza hali ya kiroho ya mshikamano huo wa kimataifa. Kila kitu kimeunganishwa. Kila kitu kimeunganishwa, na hii inatualika kukuza hali ya kiroho ya mshikamano huo wa kimataifa unaotokana na fumbo la Utatu Mtakatifu. Anasema mshikamano, umoja wa kiulimwengu unapaswa kufanyika, lakini ulimwengu ili uungane unapaswa kukubali Mungu wa Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ndicho kiini cha pambano la mwisho kupitia ibada ya Jumapili, kwa sababu Jumapili inaelekeza kwenye ibada ya Mungu Jua, kama inavyoweza kuonekana hapo. Mungu Jua wa Warumi ndilo chukizo halisi la uharibifu.
yani Utatu Mtakatifu, na ndiyo chapa halisi ya mnyama, yani 666. Unaweza kutazama baadhi ya video hapo tulizoweza kuzitoa zinazohusiana na chukizo la uharibifu kusimamishwa katika chaneli yetu ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu. Unaweza kuangalia hapo, kuna video ambayo inazungumza juu ya chukizo la uharibifu, lakini pia kuna video inayozungumza juu ya muhuri wa Mungu na chapa ya mnyama. Uielewe zaidi inahusiana na nini. Chapa ya mnyama 666 haina tofauti na chukizo la uharibifu, ni kitu kimoja kinachozungumzwa. Chukizo la uharibifu limesimama na litasimama siku za mwisho, ikiwa ni ibada ya Warumi ya Mungu wa Warumi. Fuatilia somo hilo, chukizo la uharibifu kusimamishwa, utaweza kuona hapo. Kupitia harakati zinazoendelea sasa, ndipo chapa halisi ya mnyama itaweza kueleweka kwamba ni ibada ya Mungu wa Utatu. Sasa wengi wengi katika kujifunza habari ya chapa ya mnyama tumefundisha ya kwamba ni Jumapili. Wengi katika kufundisha jambo hili, wengi wa walimu wa unabii wamefundisha ya kwamba Jumapili ndiyo chapa halisi ya mnyama. Lakini sikiliza Ellen White anachokisema hapa. Ellen White katika Testimony for the Church volume ya 6, sura ni ukurasa wa 17. Testimony for the Church volume ya 6 ukurasa wa 17, paragraph yake ni ya kwanza. Anasema hivi: The light we have received upon the third angel's message is the true light. The mark of the beast is exactly what it has been proclaimed to be. Not all, hapa ndipo kwenye point, anasema not all in regard to this matter is yet understood, nor will it be understood until the unrolling of the scroll. But a most solemn work is to be accomplished in our world. Anasema nuru ambayo tumekwisha kuipokea juu ya ujumbe wa malaika watatu ni nuru ya kweli. Chapa ya mnyama ni kile halisi, ama kwa hakika ndicho kile ambacho kimekwisha kutangazwa, lakini si yote katika suala hili, yani suala la chapa ya mnyama imekwisha kueleweka na haitaeleweka hadi wakati wa kitabu cha kukunjwa kitakapofunguliwa. Maanake nini? Chapa ya mnyama itaeleweka siku za mwisho, wakati wa mwisho kabisa katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu, ndipo chapa halisi inaanza kueleweka. Mara ya kwanza tulifahamu ya kwamba chapa ya mnyama ni Jumapili, lakini baadhi ya watu walifundisha, na mpaka sasa mtazamo huo upo, ya kwamba watu wanafundisha chapa ya mnyama ni mamlaka ya Papa, kwamba Papa ndiye 666, kwamba Jumapili ndiye 666. Lakini jambo la msingi ambalo unapaswa kulifahamu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki ni kwamba pambano kuu linaloendelea linahusu ibada, linahusu yule anayepaswa kuabudiwa kati ya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. Ndilo pambano ambalo limeanza tangu miaka ya zamani, tangu historia ya ulimwengu imeanza, pambano limekuwako. Lucifer alitamani ibada katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 13. Alitamani kuabudiwa, alitamani kuingia katika mashauri ya uungu. Kwa hiyo kusudi lake kuu linahusu ibada. Vita yake kuu Lucifer ama shetani inatafuta ibada. Ni nani anapaswa kuabudiwa? Katika kitabu cha Ufunuo, unapokiangalia kitabu cha Ufunuo chenyewe, ni kitabu ambacho kimejikita katika kueleza suala la ibada. Ndiyo maana katika kitabu cha Ufunuo utakuta suala la ibada limetajwa takribani mara 24 katika kitabu cha Ufunuo na takribani mara moja katika kila sura ya kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo suala kubwa katika kitabu cha Ufunuo ni pambano linalofunuliwa juu ya ibada, juu ya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. Kwa hiyo 666 siyo Jumapili, ila 666 ni Mungu wa utatu, ambaye Mungu huyo ndiye kiini kikuu cha pambano la mwisho. Chapa ya mnyama ni utatu mtakatifu. 666 ni utatu mtakatifu. Na muhuri wa Mungu vile vile ni jina la mwanakondoo na jina la baba yake, kama utakavyoona hapo mbele. Sasa nitaweza kusoma nukuu hii ya Ellen G. White katika Sign of the Time ya Machi 22, 1910, paragrafu ya 13. Anasema, swali la Sabato linapaswa kuwa swala katika pambano kuu la mwisho ambalo ulimwengu wote utachukua sehemu. Wanadamu wameheshimu kanuni za shetani kuliko kanuni zinazotawala mbinguni. Wameikubali Sabato ya uongo ambayo shetani ameitukuza kama ishara ya mamlaka yake. Lakini Mungu ameweka muhuri juu ya matakwa yake ya kifalume. Kila taasisi ya Sabato, sikiliza, kila taasisi ya Sabato ya kweli na ya uongo hubeba jina la mwanzilishi wake, alama isiyofutika inayoonyesha mamlaka ya kila mmoja. Nini kinazungumzwa hapa na Ellen White? Kila Sabato ya uongo na ya ukweli, ya uongo na ya ukweli hubeba jina la mwanzilishi wake. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Tutaanza kutazama kwa ufupi kwanza juu ya muhuri wa Mungu, kisha tutaangalia kwa ufupi pia juu ya chapa ya mnyama. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 2. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 2, Biblia Takatifu inasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akiwapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Hapa tunapata muhuri wa Mungu ambao unaletwa na malaika. Muhuri wa Mungu unapoletwa na malaika, Biblia inatuambia unawekwa katika vipaji vya nyuso, unawekwa katika kipaji cha uso. Tutaona maana yake. Mstari wa 4 anasema hivi, mstari wa 4, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Kwa hiyo watu 144,000 ndio waliotiwa muhuri wa Mungu. Tunataka kuangalia kwa ufupi maana halisi ya muhuri wa Mungu, kwa sababu wengi wafundishaji wa leo, walimu wengi tunafundisha ama watu wengi wanafundisha kwamba muhuri wa Mungu ni Sabato ya Jumamosi, na hili limesababisha watu wengi kudumaa. Waadventista wa Sabato hawataki kujifunza habari za Mungu kwa sababu wanajua muhuri wa Mungu ni Sabato, na wengi wanajua tutakaposhika Sabato tutakuwa na muhuri wa Mungu, bila kujua ya kwamba wameshika Sabato lakini wakiwa na chapa ya mnyama ikiwaandama. Wanashika Sabato lakini chukizo la uharibifu limesimama. Sasa 144,000 ndio waliotiwa muhuri. Sasa katika Biblia nini kilichowekwa katika vipaji vya nyuso zao? Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza. Kisha nikaona na tazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000, yani wale tulioweza kuwaona katika sura ya 7. Amesimama na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo muhuri wa Mungu ulioandikwa katika vipaji vya nyuso za watu 144,000 ni jina la mwana kondoo na jina la baba yake. Hii inamaanisha nini? Kipaji cha uso huwakilisha ufahamu, utambuzi, ujuzi. Kipaji cha uso huwakilisha ufahamu, utambuzi ama ujuzi. Ndiyo maana halisi ya kipaji cha uso. Kwa hiyo ufahamu wa watu 144,000 wana jina la mwana kondoo na jina la baba yake. Hii inamaanisha nini? Tumesoma nukuu ya Ellen White katika Sign of the Time. Anasema Sabato inabeba jina la mwanzilishi wake. Sabato ya kweli na sabato ya uongo zote zinabeba jina la mwanzilishi wake, ikiwa na maana ya mamlaka ya kila mmoja. Mamlaka ya kila mmoja. Kwa hiyo katika vipaji vya nyuso za 144,000 wana jina la mwana kondoo na jina la baba yake. Maana yake nini? Wana mamlaka ya mwana kondoo na mamlaka ya baba yake. Wako chini ya mamlaka, wanaifahamu mamlaka ya mwana kondoo na baba yake. Wanafahamu. Utambuzi wao ni juu ya Mungu mmoja wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Huo ndio muhuri wa Mungu. Na ili wawe na muhuri wa Mungu, wanaishika siku ya Sabato ambayo inaelekeza katika muhuri wa Mungu wenyewe. Sabato ni ishara inayoelekeza katika uhalisia. Nitasoma kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 20, Ezekieli 20:20 inasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo lengo kubwa la Sabato ni kutuelekeza tupate kujua ama tupate kumjua Mungu, tupate kumjua Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo 144,000 kwanza ni Waadventista wa Sabato, ni watunza Sabato, lakini Sabato inawaelekeza kumjua Mungu. Kwa hiyo kama tulivyoona katika kitabu cha Ufunuo, hawa watu wana muhuri wa Mungu, yani jina au mamlaka ya Baba na Mwana. Wana utambuzi sahihi juu ya Baba na Mwana, wana imani ya Mungu mmoja wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Hiyo ndiyo muhuri wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 3. Yohana sura ya 17 mstari wa 3 inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake nini? Wakutambue, wakufahamu Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiki ndicho Yesu alichoweza kukifundisha wakati akiwa duniani, na ndicho kinachoonekana katika vipaji vya nyuso za watu 144,000. Kwa hiyo muhuri wa Mungu ni imani juu, ni imani ya Baba na mwanake Yesu Kristo. Muhuri wa Mungu ni kumjua Baba na Yesu Kristo aliyemtuma. Huo ndio muhuri halisi wa Mungu, na huo muhuri ndio utakaoleta pambano siku za mwisho. Maana katika Yohana sura ya 16 mstari wa 3 anasema, watawatenga na masinagogi, watawaua, na hayo watawatenda ninyi kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Hii inamaanisha kutakuweko na makundi mawili siku za mwisho. Makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wanaomjua Baba na mwanake Yesu Kristo. Kundi la pili ni wasiomjua Baba na mwanake Yesu Kristo. Ni kundi gani hilo? Ni kundi linaloamini Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Kwa hiyo kutakuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza ni hilo na imani ya kweli, Mungu mmoja pekee wa kweli na Yesu Kristo mwana wake. Kundi la pili ni lile lililo na imani ya Mungu wa utatu aliyepitishwa katika mwaka wa 325 ambaye atafanyiwa sherehe katika mwaka wa 2025 katika mji wa Nikea. Kutakuwa na makundi hayo mawili. Kwa hiyo muhuri wa Mungu halisi ni jina la mwana-kondoo na jina la baba yake. Sabato ni muhimu sana katika muhuri wa Mungu, ifahamike. Sabato ni muhimu sana katika muhuri wa Mungu kwa sababu ni ishara inayotuelekeza katika muhuri wa Mungu wenyewe. Kwa hiyo unaposhika Sabato inapaswa ikuelekeze katika uhalisia. Sasa hatari kubwa ambayo inawakabili Waadventista wa Sabato ni hii. Wengi wamefundishwa, wengi wamejifunza ya kwamba muhuri wa Mungu ni Sabato, na hivyo hawana haja ya kitu chochote zaidi ya Sabato. Lakini hatari kubwa ni hii. Wanaitunza Sabato ndiyo, lakini wana Mungu aliyepatikana Nikea 325. Wana Mungu asiye Mungu wa Biblia. Wanaye Mungu ambaye baba zao hawakumtambua. Wana Mungu mwingine. Wana Mungu mwingine, Mungu wa Roma. Ijapokuwa wanaitunza Sabato, lakini wanaye Mungu mwingine wanayemwabudu ambaye ni Mungu yule yule anayeabudiwa na kanisa Katoliki. Hii ndiyo hatari, na hatari hii iliweza kuwapata Wayahudi. Wayahudi katika zama za Yesu walikabiliwa na uzoefu huu huu uliomo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na sasa watu wa Mungu tunapaswa kuamka kama Waadventista wa Sabato. Tunapaswa kuamka kujifunza kweli hizi kwa uwazi. Kwa muda mrefu kweli hizi zimefichwa kwetu. Wengi tunajua Sabato ni muhuri wa Mungu, lakini sio hivyo. Kama unajifunza ama kama unadhani na kufikiria kwamba Sabato ni muhuri wa Mungu na hivyo utaokolewa kupitia Sabato ambayo unadhani kuwa ni muhuri wa Mungu, utakuwa umedanganywa vibaya. Utakuwa umeingia katika udanganyifu mkuu wa shetani, kwa sababu muhuri wa Mungu halisi ni imani kwa Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Huo ndio muhuri halisi. Lakini Sabato ni ishara inayotuelekeza kumjua Baba na mwana wake Yesu Kristo. Sasa Wayahudi walikabiliwa na tukio linaloendelea ndani ya Waadventista wa Sabato. Hali ile ile inayoendelea ndani ya Waadventista wa Sabato ndiyo hali ile ile iliyoendelea enzi za Wayahudi wakati wa Yesu. Wayahudi walikuwa ni watunza Sabato. Walishika maagano. Walilishika agano la milele ambalo ni Sabato. Waliitunza Sabato kwa uangalifu mkubwa. Lakini walimkataa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Pamoja na utunzaji wao wa Sabato, pamoja na umahiri wa utunzaji wa Sabato, walimkataa mwana wa Mungu ambaye ndiye njia, katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yeye ndiye njia ya kumfikia Baba. Hakuna awezaye kumwabudu Baba, hakuna awezaye kumfikia Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Walimkataa mwana wa Mungu wakabaki na Sabato. Jambo lililotokea ni hili: Wayahudi waliangamia katika maangamizo ya Yerusalemu. Warumi walivamia Yerusalemu na Sabato haikuwasaidia chochote. Kwa nini? Sabato sio muhuri wa Mungu. Sabato ni ishara inayotuelekeza kwenye muhuri wa Mungu. Kwa hiyo Wayahudi waliangamia, na hili linaenda kutokea kwa Waadventista wa Sabato wengi. Kwa nini wataangamia? Wasabato wengi wataitunza Sabato, wataishika Sabato, watakubali kufa kwa sababu ya Sabato, watakubali kuuawa, watakubali kupigwa, watakubali kufungwa kwa ajili ya Sabato. Lakini watakufa bure, watateswa bure, kama Wayahudi walivyokufa bure, walivyoteswa bure ndani ya Yerusalemu, kwa kudhani ya kwamba kwa kuishika Sabato wangeweza kuokolewa. Walikufa bure. Hili linaenda kutokea.
Katika zama zetu, Waadventista wa Sabato wamemkataa Mungu wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo na kulikubali fundisho la uongo, fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo halipatikani popote katika Biblia. Kwa hiyo watakufa bure, watateswa bure, watajitoa bure, juhudi zao binafsi zitakuwa bure. Kwanza tunapaswa kumjua Mungu wa pekee wa kweli, ndipo tuitunze Sabato. Tuangalie kwa ufupi tunapomalizia maana halisi ya chapa ya mnyama. Chapa ya mnyama, kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo mstari wa 16. Biblia inasema, naye awafanya wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule. Zingatia, jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Chapa ya mnyama nayo ni jina. Tafsiri fupi inayoweza kueleweka ni hii: chapa ya mnyama ni kinyume cha muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu ni kinyume cha chapa ya mnyama. Kama ilivyo katika muhuri wa Mungu ni jina la mwana kondoo na jina la baba yake, ndivyo ilivyo katika chapa ya mnyama, ni jina la mnyama. Hii inamaanisha nini? Ufunuo sura ya 13 ilitoa maelezo ya ufupi ama ilizungumza kwa ufupi juu ya hicho kinachozungumzwa hapo, yani chapa ya mnyama, lakini maelezo halisi, maelezo marefu, ufafanuzi mkubwa umetolewa katika sura ya 17. Sura ya 13 na sura ya 17 ni sura zinazozungumza juu ya kitu kimoja. Sura ya 13 inaeleza kwa ufupi, inalitaja jina la mnyama, lakini haitaji uhalisia. Je, inawakilisha nini ama inazungumza juu ya nini? Sura ya 17 ndiyo inayotoa picha halisi. Kwa mfano, Ufunuo sura ya 17 taanza na mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kwanza tufahamu, huyu anayetajwa hapa ni kahaba, na inafahamika kahaba huyu ni kanisa. Kanisa kahaba, kanisa kahaba. Mwanamke kiunabii huwakilisha kanisa, lakini kanisa inaonyeshwa hapa ni kahaba. Sasa ukahaba ama uasherati katika Biblia huwakilisha ibada kwa miungu mingine. Kuiandama miungu mingine ndiyo tafsiri ya chapa, ndiyo tafsiri ya ukahaba ama uasherati katika Biblia. Kitabu cha Waamuzi sura ya 2 na mstari wa 17 kama unavyoweza kusoma hapo. Kwa hiyo huyu ni mwanamke kahaba ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Mvinyo wa uasherati huwakilisha mafundisho ya uasherati. Kumbuka, uasherati ni ibada kwa miungu mingine. Kwa hiyo hapa ni kanisa lililobeba mafundisho yanayohusu miungu mingine, mafundisho yanayohusu Mungu mwingine. Mafundisho haya yamelevya ulimwengu wote, wakao juu ya nchi wamekunywa. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10, na nguo na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake, hii ndiyo pointi ya kuzingatia, katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la asili, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hili ndilo jina la mnyama. Mnyama anayezungumzwa katika Ufunuo sura ya 13 ndiye anayezungumzwa kama kanisa katika Ufunuo sura ya 17. Mwanamke huyu ni yupi? Mwanamke huyu ni kanisa la Rumi, yani kanisa la Kirumi linavyoweza kuonekana hapo. Kanisa la Kirumi ambalo lilianza kama ufalume, na hapa inaonyeshwa kuwa ni kanisa lililoketi juu ya ufalume. Ufalume huo ni ufalume wa Rumi ambao kwa sasa ni Vatican. Vatican ikiwa imekaliwa na kanisa. Kwa hiyo kanisa liko juu ya ufalume na liko juu ya falume zote. Ndicho kinachoonyeshwa, picha inaonyeshwa. Lakini mwanamke huyu kahaba ama kanisa hili kahaba, maana yake nini? Ukahaba liliofanya ni kuabudu miungu mingine, ni kuabudu Mungu mwingine. Na hapa anasema ana jina katika kipaji cha uso limeandikwa la siri, sio la wazi. Kumbuka wale 144,000 jina la wazi limeandikwa la mwana-kondoo na jina la baba yake. Ni jina la wazi, ni jina la wazi. Lakini kwa kanisa hili ama kwa ufalume huu ama kwa kanisa hili, jina lililoandikwa ni jina la siri ambalo tumeweza kuona kwanza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na mstari wa 16 ya kwamba jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake ni jambo lile lile, ni jambo lile lile linalozungumzwa. Kwa hiyo jina la huyu mwanamke ni jina la asili, lakini jina la hawa 144,000 ni jina wazi, yani ni mamlaka ya Baba na Mwana. Lakini huku ni mamlaka ya mnyama, yani ni Mungu anayeabudiwa na kanisa Katoliki, lakini Mungu huyo ni siri. Ukisoma tafsiri ya King James Version pamoja na Kiswahili cha kisasa, Biblia tafsiri ya Habari Njema, utaona lugha inayotumika hapo, ana jina la fumbo, a mystery name, a mystery name ndicho kinachoonyeshwa hapo. Nimesema taeleza kwa ufupi zaidi, lakini maelezo zaidi utaweza kupata katika video hapo chini, video inayozungumza juu ya chapa ya mnyama na muhuri wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anayeabudiwa na kanisa hili ni fumbo, na fumbo hilo asili yake ni Babeli, maana anasema Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo siri ya fumbo hili, asili ya fumbo hili, asili ya Mungu huyu ni Babeli. Babeli ndicho kiini, ndilo chimbuko la Mungu huyu anayeabudiwa na mamlaka hii. Chimbuko lake ni Babeli. Sasa Roma inaabudu Mungu gani? Tuweze kuona Roma ama kanisa Katoliki inaabudu Mungu gani? Katekisimu ya kanisa Katoliki kurasa wa 300 wa 234. 234 Katekisimu kanisa Katoliki inasema fumbo la Utatu Mtakatifu, the mystery of the Trinity, kama unavyoweza kuona hapo. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo kuu la imani ya Kikristo, chanzo cha mafundisho mengine, imani na mwangaza unaoangazia, na ni fundisho kuu na muhimu katika mwongozo wa ukweli wa imani. Fumbo la Utatu Mtakatifu. Fumbo la Utatu Mtakatifu. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo kuu la imani kama inavyoweza kuonekana hapo. Kwa hiyo Mungu anayeabudiwa na kanisa hili ni Mungu fumbo, lakini 144,000 wana jina la mwana kondoo na jina la baba yake, yaani wana imani wazi, wanamwamini Mungu. Na sasa hapa, kama ilivyokuwa kwa Sabato, Sabato ni ishara inayoelekeza, Sabato ni ishara inayoelekeza kwa Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo.
Sabato ni ishara inayoelekeza kwa Mungu Baba na Mwana Yesu Kristo. Vivyo hivyo, siku ya Sabato ya uongo, yani Sabato iliyoanzishwa na Shetani, Sabato ya uongo yani Jumapili, nayo inaelekeza kwa Mungu huyo huyo. Nitasoma hapa, hii ni jarida la Adventist Review. Adventist Review and Sabbath Herald, Aprili 14, 1854. Hii iliweza kunukuliwa na James White. Anasema Catholic Reasons for Keeping Sunday. Inapatikana pia katika encyclopedia ya kanisa Katoliki. Utaweza kuona hapo, anasema Catholic Reasons for Keeping Sunday because it is a day dedicated by the apostle to honor of the Most Holy Trinity. Kwa sababu ni siku iliyoteuliwa na mitume kwa ajili ya kumtukuza Mungu wa Utatu. Kwa hiyo utaona hapo Jumapili lengo lake ama target yake ni Mungu wa Utatu, lakini Sabato target yake ama ni ishara inayoelekeza kwa Mungu Baba na Mwana Yesu Kristo. Lakini Jumapili nayo inaelekeza kwa Mungu wa Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo chapa ya mnyama na muhuri wa Mungu ni kama picha na kioo, ni kama vitu vinavyofanana. Kinyume cha chapa ya mnyama ni muhuri wa Mungu. Kinyume cha muhuri wa Mungu ni chapa ya mnyama, ni jina, ni Mungu anayeabudiwa ni nani? Huo ndio muhuri wa Mungu na hiyo ndiyo chapa ya mnyama. Kwa hiyo chapa ya mnyama inayozungumzwa katika sura ya 13 666 ni Mungu anayeabudiwa. Ukifuatilia video hapo, video inayohusu muhuri wa Mungu na chapa ya mnyama pamoja na video inayohusu chukizo la uharibifu, utaweza kuona maana halisi ya kitu tunachokizungumza hapa na kujifunza hapa. Utaweza kugundua kinachozungumzwa kwa upana wake zaidi. Kwa hiyo siku hizi za mwisho, katika siku hizi za mwisho, jambo ambalo linaenda kutokea ni mateso kwa Wakristo wa kweli. Lakini pointi ya muhimu na ya kuzingatia, kilichotokea Nikea 325 ni kupitishwa kwa fundisho la utatu, na mwaka wa 381 ni mauaji ya Wakristo waliopinga fundisho la utatu. Tutarajie nini? Mwaka 2025 ni tukio la kulitazama kwa makini, kwa maana kile kilichotokea mwaka wa 381 ndicho kinaweza kutokea, ndicho tunatazamia kinaweza kutokea katika mwaka wa 2025. Yakawepo maamuzi ambayo yatasababisha watu wa Mungu kuingia katika mateso. Kwa hiyo ni wakati wa Kristo, wakati watu mnaonisikiliza, wakati wa hubiri wa Present Truth kurudi katika ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe unaotangaza habari za Mungu wa kweli. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Ni wakati wa mwisho wa ulimwengu, wakati wa kufunga historia ya ulimwengu. Ni wakati ambapo matukio yanayotokea yanaonyesha utimilifu wa wakati na utimilifu wa unabii. Kwa hiyo tunapaswa kufundisha habari za Mungu wa kweli. Ndiyo wimbo wa Musa na mwana kondoo. Wimbo wa Musa na mwana kondoo unahusu Mungu wa kweli. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32. Ukisoma sura yote ya 32 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati utaweza kuona wimbo wa Musa ulikuwa unahusu nini. Wimbo wa Musa ulihusu Mungu wa Israeli, na Mungu wa Israeli ndio ulikuwa Mungu, wimbo wa Musa ambao anasema vizazi vyote wataimba wimbo huo. Na kumbuka katika kitabu cha Ufunuo sura katika kitabu cha Ufunuo katika sura ya 14 na katika sura ya 7, 144,000 watawimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Maana yake nini? Watahubiri habari za Mungu wa kweli. Ndio maana katika wimbo wa Musa ukisoma hiyo sura Soma vizuri sura ya 32 utaona kinachozungumzwa hapo. Anazungumzwa Mungu wa kweli, lakini pia inazungumzwa miungu ya uongo ambayo watu waliendea kuiabudu. Kwa hiyo siku za mwisho wahubiri wa Present Truth wanatakiwa kuhubiri habari za Mungu wa kweli, wanatakiwa kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, wanatakiwa kuhubiri ujumbe wa Mungu wa pekee wa kweli na mwana wake Yesu Kristo. Ndio wimbo wa Musa na mwana kondoo. Ndio wimbo ambao Musa aliuimba. Wimbo alioimba Musa ndio tunaopatiwa kuimba. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi hiki, tunapaswa kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo kwa sauti kuu, maana Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 14, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Tunapaswa kuimba wimbo wa Musa, wimbo unaomhusu Mungu wa kweli wa pekee, wimbo ambao unakemea, wimbo ambao unadhihirisha na kufunua uongo wa ibada ya miungu ya uongo ambayo imeingia duniani, ambayo ni ibada ya Mungu wa Utatu Mtakatifu ambaye atafanyiwa sherehe katika mwaka 2025. Ni Mungu aliyetengenezwa, ni Mungu aliyetengenezwa na walimu wakuu wa dini, Grigori wa Nazianz na Grigori wa Nyisa. Pendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, tunaishi katika nyakati za mwisho, tunaishi nyakati za utimilizwaji wa unabii. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini matukio yanayotokea katika nyakati hizi, vita na matetesi ya vita, mauaji, njaa, matetemeko, mafuriko, majanga makubwa yaliyotabiriwa na Yesu Kristo yanatimia katika nyakati zetu. Ni wakati wa kuamka. Wahubiri wa ujumbe wa mwisho, wahubiri wa Present Truth wanapaswa kuamka kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Wanapaswa kutangaza habari za Mungu wa kweli. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji na vilindi. Mcheni Mungu na kumtukuza. Huo ni wimbo wa Musa. Huo ni wimbo wa siku za mwisho. Simama mtu wa Mungu kuimba wimbo huo. Watakaosimama 140,000 wataimba wimbo huo, ni wale waliobeba ujumbe wa Mungu wa kweli. Mcheni Mungu na kumtukuza, ni wale waliobeba ujumbe wa Mungu wa kweli. Katika Yohana sura ya 17, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Huo ndio wimbo ambao tunapaswa kuimba. Huo ndio wimbo wa Musa na mwanakondoo. Tunapaswa kuimba siku za mwisho. Dunia imtambue Mungu wa kweli wa pekee. Dunia imtofautishe Mungu wa pekee na Mungu wa uongo. Kwa hiyo pambano linaloendelea sasa ni kati ya makundi mawili, kati ya Mungu wa utatu na Mungu wa kweli, kati ya walio na chapa ya mnyama na walio na muhuri wa Mungu. Pendwa msikilizaji, uko upande gani? Uko upande gani? Umesimama wapi? Je, umesimama kwa Mungu wa pekee wa kweli na mwanake Yesu Kristo? Jiandae kupokea muhuri wa Mungu. Ama umesimama katika upande wa Mungu mmoja mwenye nafsi tatu aliyepitishwa mwaka wa 325? Jiandae kupokea chapa ya mnyama. Mungu na akusaidie unapopokea ujumbe huu. Ni ujumbe wa rehema. Ujumbe huu umebeba rehema za Mungu. Mungu anatamani kukutoa katika ibada ya uongo na kuleta katika ibada ya kweli ili upate uzima milele. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu nakubariki sana katika jina la Yesu. Amen.